أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, hii ni darsa yetu ya nne katika darsa za mfululizo wa fiqhu saumi ala almadhahibi alkhamsa, fiqhi ya saumu kwa mujibu wa madhhabi matano. Katika darsa yetu ya leo ya nne tutazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusu hukmu ya saum katika Uislamu, na saumu hapa tunaokusudia ni saumu shahri Ramadhan, kwa sababu ndiyo lengo kubwa na msingi mkubwa wa darsa hizi. Hukmu ya saumu ya mwezi wa Ramadhani ni hukmu gani katika Uislamu? Pili, au jambo la pili tutakalo kulizungumzia katika darsa yetu ya leo ni mata furidha saum, lini iliwekwa faradhi au sharia ya uwajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Tukianza na masala ya kwanza ambayo ni kuhusu hukmu ya saum ya mwezi wa Ramadhani, kitu cha kimsingi ambacho twakifahamu kupitia aya tunayoisoma kila tukianza darsa zetu, ambao ni aya iko katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam. Kutiba hapa ina maana ya furidha au shuria, yani mumefaradhiwa, mumeandikiwa yulenu, na neno alaikum laongezea taukidi ya ulazima. Kutiba mushafaradhiwa, na alaikum yulenu imekuwa ni lazima juu yenu, asiyamu, kufunga. Yani maksudi ya asiyamu hapa ni siyamu shahri Ramadhan kama wanavyoelezea mufassirina. Kitu kinachoeleweka hapa ni kwamba kabla ya Waislamu kupewa faradhi hii ya saum, aya yatuambia kwamba nyinyi sio watu wa kwanza kulazimishwa faradhi hii au kuwekewa sheria hii. Na ndio yamaliza aya yatuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhiwa na walivyoandikiwa walivyowekewa sheria hii wale ambao kwamba walokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Kipande hiki cha mwisho chatuonesha malengo na matarajio ya saum yanavyotakikana yamfikishe ule mwenye kufunga. Kwa hivyo kitu tunachokipata ni kwamba katika aya hii ni kwamba saumu ni lazima, saumu ni faradhi kwetu sisi, yani saumu ya mwezi wa Ramadhani. Na faradhi hii haikuanza kwetu sisi Waislamu, ilikuweko kabla ya yetu, ingawa mufassirina wana akwali tofauti kuhusu kulifasiri hili neno kabla, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kwa sababu ni neno kabla. Nabii Allah Isa alikuwa ni kabla ya mtume. Twaweza kunena kukoma kwa Wakristo au kwa Wanasara ahlul kitab. Nabii Allah Musa alikuwa ni kabla ya mtume, tukaendelea kwa Bani Israil. Nabii Allah Nuhu alikuwa ni kabla ya mtume, Nabii Allah Ibrahim na wengineo mpaka kufika kwa Adam. Kuna akwali mbalimbali, kuna wengine wanena ni kutoka Nabii Allah Adam Mpaka kufika kwa Mtume Muhammad faradhi hii ilikuweko. Kuna na wanaonena la min qablikum, hapa inakusudiwa min Nuh, Nabii Allah Nuh alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammad, ama ni kutoka kwa Ibrahim alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammad. Au wengine wanena la min qablikum, hapa ya kusudia ahlul kitabi peke yake, yani alyahudu wan nasara. Lakini itakavyokuwa haijalishi kwamba ilikuwa ni kabla ya mtumi ya watu fulani ama ni kabla iliyonyoka kutoka kwa Nabii Allahi Adam mpaka kufika kwa bwana mtume. Almuhimu walikuwa na saumu kabla yetu. Naam, kuwepo saumu kabla ya Uislamu haimaanishi kufanana katika kila kitu. Ndio wanazuoni wanena, nitayanukuu maneno yao, baadhi ya ulama wanena as-saumu kana thabitan fi jami'i shara'i sabiqa, saumu ilikuwepo katika jamii sharia zote zilizotangulia. Wa in ikhtalafat kayfiyatuhu wa waqtuhu, ingawa yakhtalifiana namna ya kufunga na wakati wa kufunga na siku ni ngapi na ni kuanzia muda gani mpaka muda gani, zilikuwa zina tofauti na sio mahala ambapo tunapokusudia kuzungumzia sisi katika darsa yetu hii. Kwa hivyo katika aya hii twafahamu saumu ni wajibu, yani saumu ya mwezi wa Ramadhani. Katika hadithi aliyoipokea Al-Bukhari wa Muslim kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambayo ni hadithi maarufu, yatuambia buniya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika nguzo tano, misingi mitano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza ni shahada ya kuthibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutokuwa na mshirika, na kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nguzo ya pili, hadithi yatuambia wa iqami salah, na kusimamisha swala. Tatu, wa itai zakah, na kutoa zaka. Nne, wal haji, na kwenda kuhiji. Tano, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Sasa hadithi hii yatuonesha wazi kwamba saumu ya mwezi wa Ramadhani sio tu ni wajibu, sio tu ni faradhi, bali ni katika nguzo za Kiislamu. Na kitu kikiamkuliwa nguzo ni kwamba kikikosekana ukosekana Uislamu mzima. Hadithi kama hii imepokewa katika Wasailu Shia, imepokewa na Zurara akimpokea Abi Jaafar alayhi salam, qal buniya lislamu ala khamsati ashya, Uislamu umejengwa yula mambo matano au zitu zitano: ala salati wazakati walhaji wasaumi walwilaya. Imejengwa juu ya swala na zaka na haji na saum na wilaya ya Ahlul Bait alayhimus salam. Tunachokitaka katika hadithi hii ni kwamba katika mambo yalojengwa juu yake Uislamu, yani katika nguzo za Uislamu, moja ni asaumu, yani saumu shahri Ramadhan. Kupitia aya hii ya Suratul Baqara na hadithi hizi mbili, moja ilopokewa katika masadiri za Ahli Sunna Al-Bukhari wa Muslim, na moja iliyopokewa katika masadiri za Imamia kitabu Wasaili Shia, zatuonesha sisi kwamba masala ya kufunga mwezi wa Ramadhani ni wajib, masala ya kufunga mwezi wa Ramadhani ni faradhi, na zaidi ya hapo masala ya kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za kimsingi za Uislamu. Na ndipo sasa twaweza kudai maneno haya kwamba kufunga mwezi wa Ramadhani ni wajibu katika Uislamu kwa Qur'ani, kwa dalili za Qur'ani na Sunna na ijma'i ya Waislamu. Dalili tatu za kimsingi hiki. Dalili ya kwanza, narudia, Ni alkitabu, yani Alquranul Karim yathibitisha wajibu wa kufungwa mwezi wa Ramadhani. Nimesoma aya moja na kuna na aya nyingine wanazuoni wanazozitumia. Dalili ya pili ni as-sunna, yani hadithi. Nimetoa hadithi za mifano mbili na kuna hadithi nyingi ziko katika zitabu za madhahibi yote. Na dalili ya tatu ni ijma', ijma'ul muslimin, si ijma'i ya madhhab, ijma'i ya Waislamu wote. Na hapa nitapenda kukunukulia maneno ya wanazuoni tofauti kutoka katika zitabu tofauti kuthibitisha kwamba suala la ulazima wa mwezi wa kufunga mwezi wa Ramadhani, suala la wajibu wa saumu ni suala hakuna hata mwanachuoni mmoja wa madhahabi yoyote aliyokhalifu katika masala kama haya. Tukianza na Sheikh Muhammad Jawad Mughniya katika kitabu chake Alfiqhu ala almadhahibi alkhamsa, anena maneno yafuatayo. Anena asiyamu ruknun min arkani din, saumu yani ulazima wa saumu, ibada ya saumu ni nguzo katika nguzo za dini. Wa wujubuhu la yahtaju ila dalil, na ulazima wake hauhitaji kusumbuka kutoa dalili. Kwa nini? Asema baada an kharaja munkiruhu anil Islam, baada ya kuwa mwenye kukanusha kwamba saumu ya Ramadhani si wajib, hilo la mtoa katika Uislamu, kwa sababu haya ni mambo hayana mjadala, haya ni mambo hakuna nafasi ya ijtihadi, ni masala yako wazi kwa Waislamu wote, kama vile anavyonena liannahu kasalati, ni kama swala thabitun bidharura, iko wazi katika kuthubutu kwake. Mwanachuoni wa pili ni Sheikh Ibrahim Al-Jannati katika kitabu chake Durusun fil Fiqhi Al-Muqarin, naye anena inna sauma min arkani din, saumu ni katika nguzo za dini, wa inkaruhu mujibun lilkufr, na kuikanusha saumu kwamba haipo katika Uislamu, si wajibu katika Uislamu, hilo linasababisha ukafiri. Akaendelea kunena bal inna wujubahu, bali ulazima wa saumu la yahtaju ila dalil liannahu kasalati, kama alivyotangulia kuzungumza Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Hawa ni wanazuoni wawili wa madhhabi ya Imamia. Twende kwa kitabu cha Al-Muhadhab Al-Fairuzabadi, ambaye huyu ni mfuasi wa madhhab ya Shafiia. Katika kitabu chake cha Al-Muhadhab anena saumu shahri Ramadhana ruknun min arkani lislami wa fardhun min furudhihi, kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu na ni faradhi katika faradhi za Uislamu. Twende kwa mwanachuoni wa nne ambaye ni katika Ahli Sunna, naye ni Said Sabiq katika kitabu chake Fiqhu Sunna, naye anena maneno yafuatayo. Anena saumu Ramadhana wajibun, kufunga mwezi wa Ramadhani ni lazima, bilkitabi wa sunnati wal ijma', kutegemea dalili tatu: Qur'ani na kutegemea sunna na kutegemea itifaki ya wanazuoni. Kisha akaendelea kunena, akanena wa ajma'atil umma, sio madhhab mamoya, umma, al-umma al-islamia, na kukinenwa neno umma kwa kusudiwa Waislamu wote kwa madhhabi yao yote. Wa ajma'atil umma, umma umeafikiana ala wujubi siyami Ramadhan, kwamba ni lazima kufunga mwezi wa Ramadhani. Pili, wa annahu ahadu arkani lislam, na kwamba hili suala la uwajibu wa kufunga Ramadhani ni nguzo, ni moya katika nguzo za Kiislamu, allati ulimat min ad-dini bidharura, zinazojulikana kwa ndia ya uwazi, hazihitaji ijtihadi. Wa anna munkirahu, na la tatu katika walokubaliana, na kwamba mwenye kukanusha hilo kafirun murtaddun anil Islam, huyo ni kafiri na amertadi kutoka kwenye Uislamu.
Kitabu cha nne au mwanachuoni wa nne ni Ash-Sheikh Al-Jaziri katika kitabu chake Al-Fiqhu ala al-Madhahib al-Arba'a, anena qad ittafaqatil umma, umma umeafikiana. Napenda msikilizaji uliangalia neno umma na ambalo nimelisherehe sasa ya. Qad ittafaqatil umma, umma wa Kiislamu umeafikiana ala fardhiyatihi, ufaradhi wa saumu, ulazima wa saumu. Walam yukhalif ahadun min almuslimin, hakuna muislamu yoyote alokhalifu katika hilo. Kwa hivyo fahiya maaluma, hii ufaradhi wa saumu ni kitu chajulikana minadini bidharura, kwamba ni katika dini. Na neno wakinena wanazuoni bidharura, yani ni jambo linalojulikana kwa uwazi, hata muislamu wa kawaida alijua, halihitaji mujtahid, halihitaji shekhe, wala halihitaji mwanachuoni, wala halihitaji ijtihadi. Wa munkiruha, na mwenye kukanusha hilo, kafirun, huyo ni kafiri. Kamunkiri fardhiyati salati wa zakati wal hajj, ni kama mwenye kukanusha ufaradhi wa swala au zaka au haji. Mwanachuoni wa mwisho naye ni Ad-Doktor Az-Zuhaili katika kitabu chake Mawsu'atul Fiqhil Islami, naye azungumza vipi? Anena ad-Doktor, wa ajma'a al-muslimuna, wamekusanyana wameafikiana Waislamu wote ala wujubi siyami shahri Ramadhan, kwamba kufunga mwezi wa Ramadhani ni lazima, ni wajib. Wajahidu wujubi saumi Ramadhan, na anayekanusha wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani kafirun, huyo ni kafiri. Yuamalu kalmurtad, huamiliwa kama mtu aliyortadi. Kivipi kuamiliwa? Yani yustatabu, ataitishwa na hakimu wa Kiislamu atakwe kwa atubie. Fa intaba, akitubia, qubila minhu, atakubaliwa. Wa ila, akikataa kutubia na kuata msimamo wake wa kukanusha saumu, kutila haddan, atauawa kwa ndia ya kupigwa hadi. Ama tariku siyam, aendelea sahibul mawsua asema mwenye kuwata saumu kaslan, kwa sababu ya uzivu, bighairi udhrin, bila udhuru wa kisharia, walam yakun jahidan, asiwe ni mwenye kukanusha, fahuwa fasiqun walaysa bikafir. Yani watu wasofunga wako aina mbili. Kuna mtu hafungi kwa imani kwamba hakuna wajibu wa kufunga, sio kwamba yeye huasi, yeye imani yake ni kwamba hiki kitu hakuna, si wajibu katika Uislamu, si lazima katika Uislamu. Huyu kwa itifaki ya madhahibi yote na ulamai wote, huyu ni murtadi, ametoka kwenye dini kwa sababu amekanusha kitu kilicho wazi kwa kila mtu. Ama kuna watu aina ya pili hawafungi, si kwa sababu hawakubali kwamba saumu ni wajibu au wakataa ufaradhi wa saumu, ni kwa sababu ya isyan, kuasi, uzivu, uhujurufu na sababu zingine za hapa na pale, kama mtu anavyofanya maasi mengine yoyote. Waislamu maulamai wanena huyu si kafiri, huyu ni asi, ameasi na ameingia katika fisk, lakini hatolewi kwenye dini. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ufupi, kupitia dalili ya Qur'an ambao nimesoma aya moja katika Suratul Baqara na kupitia dalili za hadithi ambao nimetoa mfano wa hadithi mbili za kutoka madhahibi ya Ahli Sunna na madhahibi ya Imamia na ijma'i, dalili ya tatu, na nimekusomea maneno ya wanazuoni takriban sita katika zitabu tofauti za madhhabi tofauti, wote wakubaliana kwa kauli moja kwamba saumu ni wajib. Saumu ni nguzo, sio tu ni wajib, ni nguzo ya Kiislamu. Saumu iko wazi uwajibu wake, haihitaji dalili. Hakuna hata mwanachuoni mmoja alosimama akapinga hilo, kutoka Asri karne ya kwanza mpaka leo, maulamai wote kwa rangi zao tofauti, kwa madhahabi yao tofauti, wote wakubaliana kauli moja kwamba saumu ni wajib, na mwenye kulikanusha hili ametoka katika Uislamu. Hii ndio natija tunayotoka nayo. Masala ya pili katika darsa yetu ya leo ni mafupi sana, nayo ni lini ilifaradhiwa saumu. Sisi twafahamu ndugu zangu kwamba Qur'ani iliteremka kwa kipindi cha miaka 23 Maka na Madina. Mtume aliishi Maka kwa muda na akaishi Madina, na sheria au Qur'ani iliteremka kwa muda wote hono wa miaka 23. Pia kitu ambacho chaeleweka kwa Waislamu ni kwamba Uislamu una pande mbili, una upande wa itikadi wa imani, una na upande wa sharia wa utekelezaji. Wanazuoni wakubaliana kwamba sheria nyingi za kiutekelezaji na hukumu nyingi ambazo zahusiana na upande wa pili ziliteremka katika kipindi cha Madina, kipindi cha pili cha maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Maka sura nyingi, aya nyingi zilizoteremka katika kipindi hiki zilikuwa zahusiana na upande wa kiitikadi katika kuwajenga Waislamu, imani zao, fikra zao, mitazamo yao. Kwa hivyo wanazuoni wote wakubaliana kwamba saumu ni sheria. Saumu haihusiani na mambo ya kiitikadi, ni katika masala ya kisheria na katika masala ya kiutekelezaji. Wote wakubaliana kwamba ilifaradhiwa saumu ya mwezi wa Ramadhani baada al-hijra, baada ya Mtume kugura, yani katika kipindi cha Madina, si katika kipindi cha Maka. Na nitawanukulia maneno ya wanazuoni wanne tumalize kipande hiki chetu cha leo na darsa yetu. Mwanachuoni wa kwanza ni Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, anena kwamba saumu ya mwezi wa Ramadhani ilifaradhiwa katika mwezi wa Shaabani mwaka wa pili wa Hijiria. Kwa hivyo ametaja mwezi ilikuwa ni Shaaban, mwaka wa pili baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Lakini Sheikh Muhammad Jawad Mughniya hakutaja tarikhi wala siku. Sayyid Sabiq naye azungumza katika Fiqhu Sunna, anena wakanat fardhiyatuhu, ufaradhi wa saumu ulikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi wa Shaabani mwaka wa pili wa Hijra. Kwa hivyo yeye amekubaliana na Sheikh Muhammad Jawad Mughniya kwamba ni Shaabani na ni mwaka wa pili baada ya Hijra, na yeye ameongeza siku na tarehe, ambao Sheikh Muhammad Jawad Mughniya amenyamaa kuhusu siku na tarehe. Yeye anena ni siku ya Jumatatu tarehe 2 ya mwezi wa Shaabani. Sheikh Al-Jaziri mwenye kitabu cha Al-Madhahibul Arba'a pia naye anena saumu ilifaradhiwa mwezi wa Shaabani ambao ni kama waliotangulia tarehe 10, ambao Said Sabiq asema ni tarehe 2. Al-Jaziri asema ni tarehe 10 baada al-hijra, baada ya Mtume kugura bisana wa nisf, kwa mwaka mmoja na nusu, ambayo hii haikhtalifiani na wale wamenena mwaka wa pili. Sasa mwaka wa pili yaweza kuwa ni katika mwezi wa 3, ni mwezi wa 4, ni mwezi wa 6, ni mwezi wa 8. Kwa hivyo yaweza kuwa ni nusu ya mwaka, ni robo ya mwaka, haijatoka kwenye mwaka wa pili. Wa mwisho ni mwenye Mawsu'atul Fiqh al-Islami, huyo amefafanua zaidi, anena wafuridha, ilifaradhiwa mwezi wa Ramadhani baada sarfi alqibla ila alkaaba, baada ya kupondoshwa kibula kuwekezwa alkaaba. Yafahamika kwamba Waislamu mwanzo walikuwa wakiswali wakiekelea Baitul Maqdis, kisha ikateremka aya kumwambia Bwana Mtumi, twaona taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kwamba tutakuelekeza kibla ulioridhika nao. Akaambiwa sasa asiekelee tena Baitul Maqdis, aikelee Alkaaba. Baada ya tukio hili ndiyo mwenye Mawsu'atul Fiqh anena ndiyo ilifaradhiwa saumu ya mwezi wa Ramadhani ikiwa ni tarehe 10 Shaaban. Yeye akubaliana na Aljaziri, tarehe 10 Shaaban mwaka wa pili wa Hijiria, ambao ni mwaka na nusu baada ya mwaka na nusu.
Na kisha akanena ijma'an, na haya ni mambo yameafikiana kwa Waislamu. Natija ni kwamba Waislamu wote wakubaliana, la kwanza, kwamba ufaradhi wa saumu ilikuwa ni baada ya hijra, yani ni kipindi cha Madina. Pili, wote wakubaliana ni mwezi wa Shaabani. Tatu, wote wakubaliana ni mwaka wa pili baada ya hijra. Ama siku na tarehe kidogo kuna ikhtilafu baina ya tarehe 2 au tarehe 10. Kisha sahibul mawsua ameongeza na kitu kingine, asema wasama nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na mtumi katika maisha yake alipata nafasi ya kufunga Ramadhani tisia. Wasama nabiyu sallallahu alaihi wasallam tis'ata ramadhanat fi tis'i sinina, kwa muda wa miaka 9, na akaaga dunia akiwa ameafikiwa kufunga Ramadhani 11 katika umri wake mtakatifu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa, haya ndiyo mambo ambayo nimependa kuyajadili katika darsa yetu ya leo, darsa ya 4, kuhusu hukumu ya kufunga mwezi wa Ramadhani katika Uislamu, na tumesikia majibu yake. Na la pili, lini ililazimishwa na kufaradhishwa ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hili tumesikia majibu ya wanazuoni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia na sisi kutekeleza ibada takatifu kama hii, atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.